Fahari ya duniani. Kwenye akaunti una milioni ngapi? Bilioni 1, bilioni 2. Ndio mashindano ya matajiri, ndio mtazamo wa dunia. Sasa kanisa la Laodikia lilibarikiwa sana, waliokoka hao watu. Lakini nataka nikwambie, Yesu akawaangalia, akaona rohoni hamna kitu. Sasa utajiri wa kweli wa kwanza ni wa rohoni, kwa sababu unaweza ukawa na mali ukawa na pesa, lakini huna amani. Kuna watu leo wana hela, mabilionea, matrilionea. Sisemi pesa ni dhambi, pesa ni mbaya, lakini cha kwanza kwanza Yesu anachotaka ni rohoni. Na ndio maana mimi aliniambia, George, sikupi pesa mapema, nitakupa kwa hatua, stage by stage. Ndio maana hata kupata kwako inategemea kwa hatua. Hata mimi hapa nilipofikia kiwango kikubwa sana, maana nimetoka mbali miaka 30. Nitoka kwenye kuhangaika kweli. Na mpaka siku moja mtu mmoja akaonyeshwa maono, akasema, mchungaji huyu yuko mbali, mchungaji mmoja anaomba, alikuwa ananiomba, nimeonyeshwa bwana una majumba, una kila kitu, lakini ukiwa mzee kabisa. Nikasema, Mungu, kwa nini unampa akiwa mzeeni kabisa ndio unampa hivi vitu? Si ungempa ujanani angefanya kazi kubwa. Ndio Mungu alivyo, huwezi kumpangia. Mungu anaweza kaamua moja kwa moja, akiona utakosea atakupa mkate, chakula na maji na kajumba kwa kujihifadhi, alafu naenda mbinguni, akiona ulivyo wewe. Mungu anatujua, na ndio maana lazima tuifie fedha kama dhambi tuliyoifia, ili tuweze kuwa matajiri, tufanikiwe, lazima tuifie fedha. Fedha imeondoa watu jamani, fedha haiogopi. Hata kama ni mchungaji, alikuwepo Yuda jamani, mwanafunzi wa Yesu alikuwa ni mchungaji huyu, ilimuondoa kwa Yesu pesa. Kwa hiyo ukiweza wewe kuifia fedha uko salama. Na sasa isitoshe, hata kama utakuwa na mali na utajiri kila kitu, Biblia inasema hivi, itamfaidia nini mtu apate ulimwengu wote huu, magari, mapesa yote uwe nayo, alafu nafsi yako iende jehanamu? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Baada ya miaka 70, 80 umekufa. Alafu ilivyo fedha, kwa sababu ni makaratasi na kama ni vyuma na namna gani sijui chuma, lakini nataka nikwambie pesa inakuwaga na ukomo wa kutatua tatizo. Ingawa Suleiman anasema fedha ni jawabu la mambo yote hapa duniani, lakini haiwezi kuleta uzima. Fedha haiwezi. Fedha ina ukomo, utakwenda hospitali utajitibia, lakini fedha inapofika wakati wa Mungu anataka kuchukua pumzi, haiwezi kuzuia pumzi kuondolewa fedha. Mnanielewa jamani? Fedha pamoja na kusema ni jawabu, lakini inatatua mambo madogo madogo tu, kukupa mahitaji yako, kukupa hivi, lakini haiwezi kuleta uzima. Haiwezi kuzuia mauti, haiwezi kuzuia mapepo, haiwezi kuzuia wachawi. Na ndio maana ni muhimu sana tuwe rohoni. Kwa nini nazungumzia hili? Ndio penye uzima penyewe. Yaani ukiwa rohoni, Mungu ataangalia, ataporomosha mipesa wewe mpaka utalala nayo kitandani. Unajua Mungu ni rahisi. Unajua hii somo mimi kwa sababu Mungu aliniambia usiende kokote safari hii fundisha kanisa. Nimekuwa nikifundisha sehemu mbalimbali. Mungu anataka kulibariki kanisa kwa viwango vikubwa. Ufunuo 3 mstari wa 17 18, hebu nisome pale. Uone Mungu anaandika kwa kanisa. Ukisoma kwa wakati wako kuanzia 14, lakini mimi nasoma hii mistari miwili kwa sababu nifukuzane na muda ili tuingie kwenye maombi.
Ufunuo 3 mstari wa 17 mpaka 18. Biblia inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Sasa ukisoma sura hiyo mstari wa 14 anazungumza na hilo kanisa. Hao watu inawakilisha hali ya kanisa la ulimwengu. Tunapozungumzia kanisa ni mtu binafsi. Kwa hiyo Yesu aliwaona hao watu walikuwa wanajiona nje huku kweli ni matajiri kwa sababu ni wafanyabiashara walikuwepo wengi. Lakini kumbe ndani ya roho zao Yesu anawaona.
Macho hakuna ya kiroho. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sasa Yesu anatoa ushauri, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Dhahabu, neno la Mungu. Neno la Mungu linasafisha, Roho wa Mungu anasafisha, damu ya Yesu inasafisha. Jamani, neno sio neno tu, Roho wa Mungu. Ukiwa na Roho wa Mungu ndio utajiri. Mnanielewa jamani? Roho wa Mungu ndio atakayetunyakua hapa kwenda pale juu, hapo juu, hapo angani hapo. Alafu hutababaika kwa sababu Roho wa Mungu atakujulisha kwamba baraka zako zipo. Mimi wakati nimeitwa miaka 30 iliyopita, nimeacha kazi, nimeandika barua masaa 24 kwa mwalimu kule magereza kufundisha muziki. Unajua kilichotokea? Nilipoambiwa niandike barua, ninapelekea wazazi wangu, wanasema mwanetu unaacha kazi, itakuwaje? Nikaambia mama, nimeonyeshwa maisha yangu yote. Sasa sisi utatutunzaje wewe? Na tulivyokutafutia kazi hii tunategemea utatutunza wewe. Naambia, nataka niwaambie huyu Yesu huyu atawalisha na kuwatunza na uzee wenu, kwa sababu niliona picha nzima ya maisha yangu. Yaani ile nimeokoka tu, Roho Mtakatifu ananiambia ukitii unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki. Yaani nilikuwa nimelala usingizi tu nafunuliwa tu paa. Naonyeshwa mimi nahubiri mikutano nje, nahubiri huko nazunguka, naonyeshwa mikutano mikubwa, naonyeshwa. Sikujua kwamba ingekuwa hivi. Anaambia unaona? Unaona hivi vitu vyako? Unaona vitu vyako? Alafu baada ya kumaliza hapo utakaa huko. Maana nilionyeshwa yote. Kwa hiyo acha, mimi sitakuacha. Ingawa utapita mapito usiache. Sasa nikamwambia jamani, nimeonyeshwa mambo yote. Kwa hiyo sio kwamba sijaona, lakini aliyefunua hivyo ni nini? Roho Mtakatifu. Na ndio maana mimi siwezi kung'ang'ania mambo ya dunia, kwa sababu ninajua mbinguni nilichokiona ni kitu gani katika ulimwengu wa roho. Mbingu ni ya thamani. Mbingu ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote kile hapa duniani. Mbingu ni ya thamani. Na hata kwa mfano Mungu alipokuwa ameniambia George, acha staafu, fanya kazi, nimeonyeshwa. Ambia fanya kazi. Tena siku hiyo wakati ndio nimesafiri, ambia kuna muda mfupi sana mimi ninakuja kunyakua kanisa. Sasa ni mtu wa raha mimi. Unajua unapopata taarifa unaishi kwa uhakika. Sio lazima uone maono au usikie sauti, lakini moyo wako, nafsi yako inasema kupitia wazo la Mungu. Yaani sauti ya ndani ya upole inasema. Hata kipindi hiki mimi najua ni kipindi gani. Sasa ni raha hiyo jamani. Huishi kwa mashaka, huishi kwa hofu, wakati watu wanahangaika hata juu ya gonjwa la corona, wakati watu wanahangaika, Mungu ananiambia, "Hai, kitu hiki si ni hiki. Hiyo ni hii ni nini? Hii tauni tu hii. Wewe usihangaike. Watu wakae vizuri na Mungu watapona tu." Yaani watu wanaokaa na Yesu hawaupati ugonjwa huu wala hautawaua, watakufa na magonjwa ya kawaida. Na sio hivi tu, vinakuja vingine. Sasa huyo ni mtu ambaye ana neno la Mungu, ameruhusu Roho Mtakatifu na anatii yale Mungu anayemwambia. Unaona raha hiyo? Kwa hiyo Yesu aliwaona hao watu, anasema nawapa ushauri, mavazi meupe, wokovu, wapate kuvaa aibu ya uchi wao. Unajua unaweza ukawa uko hivi unatembea, lakini katika ulimwengu wa roho wewe unatembea bila nguo. Wengine wanielewe. Yaani unaweza mtu anaonekana amevaa hivi suti, lakini kwenye ulimwengu wa roho yuko uchi. Ina